Sasa au ndio furaha ushindi?
Kufanya nini sasa? Ni furaha ushindi.
Inaonekana ushindi huo kutarajia kabisa.
Wewe ushindi nimetoka nyumbani kwangu tena kwenye mjengo wangu, mama mwenye geti lake, Mama Paula. Mama Cheleani, mama kila kitu ambaye najiamini mjini hapa Dar es Salaam. Hivi unajua kujiamini mjini wewe?
Kukoje?
Mimi mama wa kushona. Ninashona nguo na mama, I am single mother ambaye ninalipia watoto milioni 12. Hakuna mtu ambaye mwingine anaweza hayo majukumu akaweza.
Kiwango cha Mukwala umekionaje?
Kwa leo ameongeza, lakini bado sijakipenda kwa sababu nilitarajia kumsimanga kwingi, tulivyomsimanga kingeongezeka zaidi, ila kuna mchezaji amenifurahisha, naomba nibaki naye moyoni, wasije wakachukiana kambini.
Nani huyo?
Nimesema nibaki naye moyoni, wasije wakachukiana kambini.
Umependa kutoka maoni?
Nimependa na Simba kwa siku ya leo, kwa makosa yote kutokea Yanga nimewasamehe. Nimewasamehe kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Ingawa kuna mistake ni ndogo ndogo sana nimeziona. Kwa mtu yote anajua mpira, Simba yetu sisi sio mpira popcorn. Yaani ule mpira, labda niongee kwa Kiswahili, Watanzania wengi kwa Kiswahili watakaa sawa. Popcorn maana yake ni zile mahindi zinalukaluka kwenye moto. Sisi mpira wetu umenyooka. Kunyooka maana yake unajua ni nini? Mchele ule ambao Tanzania unauzwa 2500 kwa 3000. Simba iko vizuri, basi tu kuna muda wana mawenge. Mpira wa leo walikuwa wamekaba vizuri sana. Na hata ule wa Mbeya wangeonyesha kwa siku ya Yanga, hata Yanga singetufunga. Hii bado nina kinyongo kidogo.
Kinyongo chako kwa nani?
Kinyongo changu kwa Baba Esther, kwa nini aliingia kwenye wavu ile, lakini ya Simba na Yanga. Lakini kwa leo sina kinyongo na yoyote. Marekebisho wamekaa sawa na waamini, wamekaa na makocha, wameona makosa yao, wameona palikuwa wapi kuna shida ya kurekebisha. Leo hata mechi iliyopita ya Mbeya wametuonesha vitu ambavyo ni vizuri. Hivi kama leo kuna kitu ni kidogo sana, wangefanya hiki kutokea kule, hata Yanga singetufungaga.
Mwitikio wa mashabiki umeonaje leo?
Wamesusia mechi.
Kivipi?
Watanzania, mimi nataka niongee kutoka moyoni. Watanzania hasa mashabiki wa Simba Dar es Salaam wanaamini Simba na Yanga. Hawa mimi huwa daima nawaita mashabiki maandazi kwa sababu hawana uzalendo, hawana utu, hawana kuumia, kwa sababu unatakiwa daima kuna kulia, kuna kucheka, kuna kufurahi. Hata mpira pia kuna kudraw, kuna kupata point yako, na kuna muda unaishi hivyo utafungwa, lakini wao wamechukulia tu tunaenda na pointi zao. Wametoka pale, mimi sikuwa nimekaa mpaka saa 9 usiku pale Taifa, watu wanalia. Wao mwisho wa siku leo huu uwanja utakiwa ujae. Watu wengi wa Simba wako Dar es Salaam, sio mikoani.
Ushindi wa leo unauchukuliaje?
Mimi kama shabiki wa Simba ninasema ni ushindi mzuri, ni changamoto ya mechi inayokuja.
Neno la mwisho kwa wana Simba na kikosi kwa ujumla.
Kikosi chetu tunataka kusema cha wana Simba, kokote ambapo ninawaomba kwa kikosi hiki, ninawaomba kama kuna chochote cha kurekebisha mwalimu ataangalia, ila mimi nimeona ushirikiano leo uko mzuri, hata cha Mbeya pile kilikuwa kizuri na hiki vyote viko vizuri, ila sisi mashabiki ndio tumepanic.
Shukrani.
Asante.